Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu, nashukuru kwa swali ambalo nimelipata ambalo vile vile limeulizwa kuhusiana na haya ambayo yamejitokeza na yanayoendelea sasa hivi katika mivutano iliyopo katika swala la mamlaka ya kutangaza mwezi imani wa ibada au mwezi wa sikukuu. Sisi tunafahamu kwamba kwa nchi yote duniani ni lazima itegemee chombo cha dini ambacho kitakuwa kinawaelekeza kwamba kesho ni sikukuu yetu au siku fulani sikukuu yetu. Kwa hiyo kama nchi yetu ya Tanzania hiyo ni nafasi ya BAKWATA. Hakuna mtu ambaye anapinga hilo jambo kwamba serikali inapotaka kujua lini Waislamu wanataka kufanya sherehe zao na shughuli zao, basi hawawezi kuwauliza Waislamu wote, watauliza chombo ambacho kipo kiweze kuwafahamisha. Kwa chombo ambacho kipo ni BAKWATA. Hili jambo ambalo halina tatizo lolote kwa Waislamu. Tatizo linajitokeza kwamba je, mwenye mamlaka hii kama atakuwa labda ni BAKWATA peke yake, wengine hawaruhusiwi kutangaza? Hapa ndio ambapo kunakuwa kuna ukakasi kidogo. Hapa tunachozungumzia ni kutangaza ibada. Sisi tunafahamu kwamba nchi yetu imetoa uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa mtazamo ambao mtu anauangalia. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna watu wanataka kufanya sikukuu yao au sherehe yao kutokana labda na kuonekana mwezi katika nchi nyingine kwa mujibu wa mtazamo wao, sidhani kama ni mantiki kuwakataza wasitangaze, kwa sababu hiyo ni katika uhuru wao wa kikatiba, lakini sio kikatiba tu, lakini uhuru wao vile vile wa dini, kwa sababu dini ya tukufu ya Kiislamu imetoa uhuru wa katika mambo tofauti. Ndio maana kuna madhehebu zaidi ya nne, ni kutokana na school of thought, watu wanatofautiana katika kufikiri na katika kuzitafsiri aya na katika kutafsiri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu atafsiri unavyotaka wewe tu kuona tafsiri na sila, hii itakuwa sio Uislamu. Na Uislamu umehimiza hilo katika milango ya fiqh. Tunadhani tukisoma tunagundua kwamba hivyo vitu vilikuwepo tangu enzi za masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wenyewe walihoji maagizo yake, asema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nijalie ardhini kuwa na kiongozi. Walisemaje? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yani unataka kuja kumleta ardhini mtu ambaye atafanya ufisadi, atamwaga damu, na sisi tunakutakasa usiku na mchana. Sasa wana nafasi gani ya kuhoji agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu hakuwakaripia, alisema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kile ambacho nyinyi hamkifahamu. Kwa hiyo Uislamu umeacha swala la uhuru wa kuyaona mambo, uhuru wa kutazama, uhuru wa kuzungumza. Dini ya Kiislamu inalizungumzia hili na iko katika fiqhi zetu. Kwa hiyo swala la lini itakuwa ni sherehe, lini itakuwa ni kitu gani, hili ni swala halina utata ndani yake. BAKWATA itaiambia serikali ili serikali ipangilie mipangilio yake. Lakini kuna wengine ambao wanasema labda sisi sio kesho. Hawa nao waachiwe, hawadai sikukuu, lakini wanachodai waweze kufanya ibada katika siku ambayo wao wanahisi kwamba ndio siku iliyokuwa sahihi. Tukiweza kufikia katika uelewa huu, tukakubali kutofautiana katika misingi hiyo, na itaondoshia hizi fitna ambazo zinajitokeza sasa hivi za malumbano na mivutano mpaka kuanza yani kushtakiana na kuamsha fitna iliyolala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie Waislamu waweze kuwa na ufahamu huu na tuwe kitu kimoja na tusitofautishwe na hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza vya msimu kila mara vinajitokeza, visitofautishe, bali tukubali kukubaliana, tuwe na vifua vipana kuweza kuishi pamoja. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.